Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niwe mmoja wa wachangiaji katika bajeti kuu ya serikali. Kwanza awali ya yote nianze kwa kuipongeza serikali kwa bajeti hii nzuri, lakini kwa kuipongeza serikali kwa utekelezaji wa bajeti iliyopita, kwa sababu tunakwenda mwishoni mwa utekelezaji wa bajeti wa 22/23. Na Mheshimiwa Waziri nikupongeze, yako mambo yamekwenda majimboni kwetu ni mazuri mazuri. Hii yote imesababishwa na Mheshimiwa Rais, lakini na wewe mshauri wake kwa upande wa fedha umemshauri vizuri. Sisi tuleteeni mafedha, wananchi tuliwaahidi maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuanza haraka haraka, kwanza mimi nianze kwa kuipongeza Wizara ya Kilimo. Imetusaidia mwaka huu wakulima wengi walilima waliitikia mwitikio mkubwa katika kujiandikisha upatikanaji wa mbolea ya ruzuku, na haya yote yalichangia baada ya Mheshimiwa Rais kuweka bilioni 150 kwenye mbolea za ruzuku. Na Mheshimiwa Waziri pamoja na kuwa na changamoto nyingi za upatikanaji wa mbolea, lakini alijitahidi kwa asilimia zaidi ya 80 wakulima kupata hii mbolea kwa wakati. Lakini nikuombe kwa mwaka huu jitahidi sana mbolea ifike, kwa sababu kuna mbolea nyingine ilibadilika kuwa sumu, badala ya kukuza mazao baadaye ikaanza kuunguza mazao. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri tuwaishe hii mbolea. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizo, lakini bado tuna changamoto. Changamoto iliyoko, kama tumeweza kuweka ruzuku kwenye mbolea, sasa serikali ije na mpango mkakati wa kuweka kwenye ruzuku kwenye mbegu hasa za alizeti na mahindi, ili sasa ziweze kuwasaidia, kwa sababu uzalishaji kama mbolea umempa alafu kaenda kuweka mbegu ambazo sio bora ni sawa sawa na bure. Kwa hiyo mimi niombe, mimi nilimshukuru Mheshimiwa Waziri, nilipata tani moja kama kilo 1000 nimeenda kuzigawa kule za alizeti na zimeleta tija sana. Kwa hiyo mwaka huu ukiniongezea zaidi, wakulima wanalima sana, nipe tu tani 10 kule mimi nikalime peke yangu Igalula, na watu wameitikia kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongeza Wizara ya Kilimo imefanya kazi vizuri, lakini nipongeze serikali imeendelea kulipa fidia kwa wadai ambao wanaidai serikali. Niombe hapo Wizara ya Fedha, pamoja na changamoto nyingi mnazokabiliana nazo za kifedha, lakini kuna wananchi ambao wamepisha maeneo ya kupisha miradi ya serikali, wakiwemo wananchi wa kata ya Kizengi ambao wanajengewa mzani pale. TANROADS waliwaambia wasiendeleze yale mashamba, lakini mpaka leo hawajawalipa hela ndogo zaidi, hata ifiki milioni 100. Naomba Mheshimiwa Waziri ukitoka hapa wewe kawalipe tu ili waweze kupata fedha zao. Lakini jambo lingine, waliopita na mradi wa SGR, kuna wapo wakazi zaidi ya 30 ambao wamepitiwa na mradi wa SGR kwa kigezo ya kwamba waliifuata reli, wako ndani ya mita za reli. Sasa wale wakazi wamekaa zaidi ya miaka 30 hadi miaka 40. Nilifika hapa na hoja, niombe waziri, kwa sababu Wizara ya Fedha ndio inahusika, na niliongea na waziri wa ujenzi akaniambia niongee na waziri wa fedha. Mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, hawa kama hamwezi kuwalipa ardhi, basi walipeni majengo ili waweze kupata fidia kidogo wakajenge nyumba kuliko kuwabomolea na muache. Na serikali ya Mama Samia haitaki kuwaonea wananchi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nielekeze kwenye mambo ya kitaifa kama ifuatavyo. Ni ushauri. Mheshimiwa, ili tuweze kuijenga na kuleta maendeleo lazima wananchi tulipe kodi. Na hii Mheshimiwa Waziri umekuwa unasisitiza na mama yetu Samia amekuwa anasisitiza sana. Mheshimiwa Waziri, jambo ambalo tunatakiwa tulifanye, la kwanza unatakiwa ukae na management ya TRA. Customer care ya TRA sio nzuri. Leo mnalazimisha watu wakalipe kodi, lakini wanavunjwa mioyo kwa sababu ya customer care ya TRA. Unakuta mkulima, mwananchi anatoka zaidi ya kilomita 200, zaidi ya kilomita 250, anakwenda TRA pale. Siku ya kwanza ataambiwa mfumo, siku ya pili anaambiwa anayetoa TIN number yuko ana msiba, siku ya tatu mara siku kuna kikao gani. Sasa huyu anatembea kilomita 200, anakula analala. Ndio maana watu wengi hawalipi kodi kwa sababu ya uzembe wa watumishi wa TRA. Kwa hiyo mimi niiombe serikali, Ongezeni watumishi wa TRA, lakini wao wana kauli nzuri. Hata kama kuna changamoto ya mifumo, angalieni namna ya kuwasiliana na mteja aruhusiwe kwenda, alafu mfumo ukikaa vizuri muwasiliane ili waweze kuja kufanya usajili na baadaye awe mlipaji kodi. Lakini jambo lingine ambalo linakera leo, ili uweze kukadiriwa, kwanza unakadiriwa hatua ya kwanza na baadaye mnatengeneza hesabu unapeleka. Mheshimiwa Waziri, leo mnatengeneza risiti, watu kweli wanadai risiti, mnachosema tudai risiti, lakini risiti zenu zinakaa wiki mbili zinafutika. Sasa baadaye ukija kuniambia nimeuza mauzo ya bilioni 3, unasema hivi nilete risiti, risiti zenyewe zimefutika zaidi ya bilioni 1. Baadaye unakuja kumpigia tena mfanyabiashara kodi kwa yale matumizi, kwa ile hela ambayo unasema haijapelekwa risiti. Mimi niombe serikali, kaeni na wataalamu. Mtu akifanya manunuzi, inapoingizwa tini namba kwenye manunuzi yake, basi reflect moja kwa moja TRA, useme tarehe fulani ulinunua kitu cha milioni 200. Kwa hiyo inakuja hesabu moja kwa moja, ili kama kuleta mahesabu yenu alete yale matumizi ambayo ameyafanya ambayo hayajafika kwenye tini namba, ikiwemo PAYE ya mishahara na matumizi mengine ya kawaida, ili asubmit pale, mtolee hesabu zenu, kuliko sasa hivi unamwambia mfanyabiashara ndani ya mwaka mzima aandae risiti zake, risiti unakuta zimefutika au zimepotea, baadaye nyie hamuelewi, mnaanza kumpiga tena kodi ambazo sio rafiki kwa wafanyabiashara. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Waziri, mwaka jana hapa ulikuja na bajeti nzuri sana, ukasema hivi unakwenda kubana matumizi ya serikali. Mimi nikwambie, sehemu ambayo unaweza kusaidia serikali kubana matumizi ni riba za wakandarasi. Hebu liangalie, kwa mwaka tunapoteza zaidi ya bilioni 800 kwenda trilioni 1. Sasa hizi fedha ukizikalkuleti tutakwenda kuwapunguzia mzigo wananchi. Kwa hiyo riba za wakandarasi ukizidhibiti vizuri, ukipunguza ukiritimba ulioko kwenye wizara yako na watumishi wako wakawa weledi wa kulipa kwa wakati, nadhani haya mambo hayatokwenda kwa hivi inavyoenda. Kila siku tunalalamika hapa fedha tumekosa, lakini fedha za riba zinapatikana na mnakwenda kulipa kwa wakati, lakini fedha za kwenda kwenye matumizi ya kawaida, matumizi ya maendeleo zinachelewa. Kwa nini? Kwa hiyo mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, ng'ang'ana hapa hapo, bana matumizi, lakini bana riba zisiendelee kupatikana katika maeneo yetu. Jambo la mwisho ambalo nitaka nichangie, Mheshimiwa Waziri, takwimu ya sensa ya mwaka 2022 ilionyesha Watanzania tuko milioni 62, lakini majengo yako milioni 14. Leo umekuja na bajeti ambayo inakwenda kuongeza tozo kwenye vifaa vya ujenzi hata simenti. Sasa ukiangalia kwa takwimu, kila nyumba moja wanaishi Watanzania 4. Leo tunakwendaje kuwasaidia Watanzania kujenga nyumba zao kwa nyumba bora ambazo tulio wenyewe serikali tunatoa maelekezo? Kwa mimi niombe hii tozo ambayo tunaenda kuiweka kwenye simenti haiendi kusaidia wananchi wetu wa kipato cha chini. Kwa mimi niombe serikali iangalie namna bora ya kuongeza hizi tozo katika bidhaa hasa muhimu ikiwemo chakula. Hem, tuangalie kuweka misamaha. Ndio maana hapa Watanzania wanafikaga wanajiuliza kwa nini makampuni makubwa yanayotoka nje wanasemehewa misamaha mingi ya kodi, lakini sisi wa ndani huku tunabanwa sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja, nashukuru sana.